Brother Rama, vipi?
Na safi.
Unajionaje sasa hivi baada ya kuoga?
Sasa hivi kidogo najikuta nafuu unapatikana. Nikuwa mwepesi kidogo.
Unajiona kidogo na wewe unakuwa mwepesi, si ndio? Brother Rama, unaona watu wamekuja, wametoka mbali sana. Wamekufuata wewe kwa ajili tu ya kuja kukutembelea na kukujulia hali. Lakini pia kama unaona wamekufulia neti yako. Lakini pia wanataka wanaendelea wanafua kule mashuka. Naambia nini?
Mimi sina cha kuambia, na watu wa shukrani tu kwao. Na washukuru Mwenyezi Mungu awajalie. Azidi kuwapa imani na moyo. Wazidi kusaidia sisi na wengineo.
Analeta chakula, utakula?
Takula.
Hapa. Naona leo amepika chakula kizuri kile ambacho labda unapendelea. Naamini leo atakuwa amepika. Kwa hiyo naamini itakuwa kwako ni jambo zuri. Kwa utakula vizuri hapa tukiondoka.
Sawa.
Ngoja tukufungie neti, lakini pia tufanye tu uwezekano wa kurudisha nani zile ndoo zako, lakini pia tutaongea na dada naye atatoa neno, sawa?
Sawa.
Mtazamaji wa DTV, tushamaliza prosesi zote muhimu tumemaliza, lakini sasa hivi tunafunga neti. Kumaliza kufunga neti maana ni mara kwanza tulikuonesha damu anaitoa. Kwa sasa tunafunga neti, tukimaliza tunaendelea na mambo mengine, tunaondoka hapa. Leo Brother Rama atajichana jamani. Ulijua sisi makobe? Wow.
Tatizo jina lako brother.
Tatizo jina langu.
Sasa mama anasema chakula
Chakula kingi hicho kitabaki kingine
Sasa na nyinyi mngekula kwanza.
Sisi tumefunga
amna. Tumefunga.
basi
Hebu tuoneshe umepika nini humo? Tuone kwenye mfuko huku. Kuna roast na humo kwenye mfuko kuna hizo samaki, hizo nyama. Hebu mwekee na nyama moja Brother Rama kukaanga hapo. Mwekee samaki, mwekee samaki. Maana nahisi samaki hajakula siku nyingi.
sababu kuna nyama.
Kia samaki. Leo Brother Rama leo. Hebu mandazi ya nazi.
Pale pale kwanza hiyo hapa
nimepika ya nazi ili wakae nayo kama hata
Ili akae muda mwingi hapo hamna shida. Kwa ina maana bibi atakuwa anampa tu vitafunio asubuhi. Hakuna shida.
kama hivyo ndo anagawanisha magimbi.
Magimbi ya bibi kwa ajili ya iftari. Akifungua.
Au wewe unaweza kufanya kitu kimoja.
Hiyo juisi ya bibi. Hiyo ni juisi ya nini?
Hii bungo na embe. Peshen ile pale bungo embe.
Bungo, Kwa ajili ya, kwa hiyo ile ni special kwa ajili ya alama tu umemtengenezea. Mungu akubariki.
Sasa haya ungeyatenganisha.
Yapi?
Yes, haya maandazi. Bibi atafutulia jioni.
Si, yani bibi atakuwa anamletea tu mandazi kila siku.
Okay.
Yakae tu pale. Basi ya kwake mletee kabisa. Mwekee. Yagawe. Leta huku, njoo Adamu huko. Jamani, hiki chakula cha Brother Rama tumemletea hapa, na hii ni juisi yake imechanganywa pia na matunda yale ya kuongeza damu. Brother Rama, uliniambia sijala samaki muda mwingi. Hapo kumewekwa samaki, kumewekwa nyama, lakini pia kijiko hiki hapo na juisi hapo. Kwa hakikisha unakula tu vizuri ushibe. Sawa. Mtazamaji wa DTV, huyu ni dada ambaye alitupigia simu majuzi akaniambia, Fabi, nataka nije nikamwone Ramadhani, lakini kama unaona jitihada zake kampikia mpaka bibi iftari kwa ajili tu ya jioni, akifungua bibi bali tu aweze kupata iftari. Lakini pia kamletea Brother Rama chakula, amemletea pia unga, ameleta sukari, ameleta na vitu vingine, na pia amemletea na jiko la gesi hili hapo lingine, kwa maana hilo pia tutaenda lipo limejaa, lakini pia tutafanya mpango lingine lile ambalo anatumia alama zamani tutalijaza pia. Kwa ina maana atakuwa anatumia alama na nyingine anatumia bibi. Bibi naye amesema hawezi kutumia jiko la gesi. Kwa hiyo tutajitahidi kumfundisha mradi aondoke kwenye masuala ya kutumia majiko ya mkaa. Kwa hiyo mtazamaji wa DTV, hii ni zaidi ya upendo dada huyu ameonyesha kwa ndugu zetu hawa. Alipika chakula kingi sana, akajua na sisi pia Unaweza kula, kumbe tupo kwenye mifungo. Kwa hiyo ndugu zangu wana DTV, tuendeleeni kusupport watu wote ambao wanaletwa hapo kupitia DTV, tuendelee kuwasupport watu wote. Maana watu wametoka mbali sana kuja kwa ajili tu ya Ramadhani, kuja kumuona, lakini pia unaona hapa anakula, mashallah. Mwenyezi Mungu atamzidishia kile ambacho ametoa. Na nami kupitia DTV. Hapo brother Rama, vipi?
Mshukuru Mungu.
Mara mwisho kula hivi iliko lini?
Nishasahau siku nyingi sana.
Au siku ya sikukuu.
Sawa sawa.
Sikukuu unaletewaga?
Sikukuu watu wengi wanapika pilau.
Ah, ndo wanakuleteaga. Kwa ina maana kulaga pilau waga ni sikukuu mpaka sikukuu. Na samaki, maana nakumbuka mara mwisho niambia samaki muda.
Samaki sijakula kipindi ndo kwanza leo nakula.
Ndio leo nakula. Sasa hakuna shida, mimi nitakuacha ule, ukimaliza kula hapa nitakuwekea neti, lakini pia tutaondoka zetu, sawa?
Sasa
Neno gani la mwisho ambalo unaweza kusema kwa watu wote wanaokutazama hapa kupitia DTV?
mimi nawaomba tu wazidi kunisaidia ndugu yao, sababu mimi sina mtu wa kunisaidia zaidi ya wao. Naomba msaada wao wanisaidie. Unaona? Wao katika kunisaidia kwao Mwenyezi Mungu atawalipa. Mimi sina uwezo wa kuwalipa wao, ndio maana naomba msaada wao. Ila wao watalipa na Mwenyezi Mungu. Kwa hilo ndio shukrani yangu ninachoomba.
Aya, mtazamaji wa DTV, nadhani nimemsikia Brother Rama anasema ana uwezo wa kutulipa, lakini Mwenyezi Mungu ndo atatulipa hasa. Tuendelee kumsupport Brother Rama, lakini pia jamani, nimetoka kwa Bibi Mwajuma, nimeonyesha Ramadhani nani Huseni amepotea jamani.
Hussein.
Kwa hiyo pia tuhangaike huku na huku kwa ajili ya kusambaza ujumbe ule kwa ajili tuweze kumpata ndugu yetu Huseni. Mimi naona niishie hapa. Kila kitu tumeshafanya nani hapa kwa bibi yetu, lakini pia tumefanya kwa Brother Rama.
Leta tupige dua.
Ngoja tuongee hapa jamani, yani ni mandazi ya Brother Rama. Kwa hiyo ina maana atakuwa yeye mwenyewe anaamua, anapika, anakula kidogo kidogo. Ngoja tukamkabidhi na yeye mandazi yake haya hapo. Brother Rama, haya ni mandazi yako, sawa? Kwa na moto kwa unakula tu mwenyewe, sawa? Yani full kuenjoy tu. Brother Rama, hizi ni nyama. Umeelewa? Lakini nyama hizi za kukaanga, umeelewa? Unajua kwa nini zimekaangwa? Mradi ziweze kukaa muda mrefu, sawa?
Sawa.
Kwa ina maana wewe ukiwa unapika pika, ina maana utakuwa unaweka tu kwenye nani yako, unaunga kidogo, ugali kidogo, na siku mbili tatu hizi unabadilisha mboga au vipi?
Asante.
Basi ziweka humo kwenye nani. Angalia usije wakazipitia nani.
Ikija kile nani nitaweka.
Panya wale. Sawa.
Nitaweka kwenye lile nani.
Container lile. Inakuwa ni vizuri. Umeona nilivyosema, ataweka kwenye ile container lake. Ni jambo zuri. Basi endelea tu kula hapo. Hiyo hiyo ndo yake. Sasa hii umeona dadake? Hii muongezee bibi. Kuna maana ya mafuta na nani? Sukari.
Gharama.
Hivi ni gharama.
Fanya sijui ungeweka humu.
Leta na ili hata zile nyama zake anasema anataka aweke humu. Salama. Hivi vyako sawa. Hii sembe yako, sukari yako naikuwekea humu.
Mchele
Au mchele hautumii, bibi Nyapazi anao mwingine. Kwa maana huu utautumia wewe, sawa? Na mafuta yako haya hapa, sawa? Kwa ile nyama zako utaweka humu. Aziweke humu basi. Na mandazi. Hapa panya hawezi kuingia hapa. Hapa njaa ikikuuma tu unachemsha chai, si ndio? Sukari iko humo humo, unakula tu kidogo, sawa? Tumchomekee na neti hapa. Mwisho huku itakuwa vizuri. Sasa kama usisahau hicho chakula sio ikaharibika, sawa?
hicho chakula.
Ukiona kimebakia kidogo unakigawa, si ndio?
Ndio.
Unaambia watu waje wakichukue. Kikaharibika bure.
Au mimi najua. Kila inaharibika.
Jamani sisi tunaishia hapa.
Ingiza bwana.
Wapi huku?
Hiyo neti ingiza. Huku.
Nyanyua hapo ingia.
Hakuna shida. Jamani, sisi tunaondoka. Tuwashukuru watu wote ambao wanaendelea kumsupport Ramadhani.
Huko nao umenyanyua godoro.
Yaani uko tayari kila kitu. Umekaa sawa. Yule ambao anaendelea kumsupport Brother Rama na wote ambao wanaendelea kusupport familia hii, Mungu awabariki sana. Tuendelee kusupport watu wote na waleta hapa kupitia DTV. Mimi naitwa Fabian Kisaka. Until next time.